Anybody who doesn't want to do the job, they pack and go.
Katika taarifa nyingine ya tanzia, mtazamaji, ni kwamba mwanafunzi mmoja wa kike wa kidato cha tatu wa shule ya upili ya Father Okodoi kwenye kaunti ndogo ya Teso, kaunti ya Busia, ameaga dunia huku mwingine mvulana pia wa kidato cha tatu akipata majeraha mabaya baada ya kugongwa na trela walipokuwa wanaelekea shuleni asubuhi ya leo. Wawili hao walikuwa wanatembea kuelekea shuleni saa 11 asubuhi wakati walipogongwa na trela hilo kutoka upande wa nyuma. Dereva wa trela hilo ambaye alipoteza mwelekeo kabla ya kuwagonga wanafunzi hao alitoroka punde tu baada ya kutokea kwa ajali za trela hilo ambalo halikuwa na mizigo. Wakazi wamelalamikia ongezeko la ajali za barabarani katika eneo hilo na kutaka mamlaka husika hatua hitajika.
Alijaribu kuapply brake. Alipojaribu kuapply brake, gari ikapiga twist. Mkia ya trela ikakuja ikapata mtoto kando wa barabara, ikagonga mtoto kutupa kando. Yeye kujaribu kurudisha trela hivi kuenda, ikamshinda kwa nguvu, trela ikaingia ndani ya. Hizi visa zimekuwa hapa mara mingi sana. Tukihesabu inaweza kuwa zaidi ya 50. Kwa mwaka hii inaweza kuwa ni ya 4. Wangeweza kurudisha wapake rangi ili driver akiwa mbali anaziona.
Nilikuwa naenda shule, nikasalimia huyo msichana tu na hapa walikuwa tena kando ya barabara penye wamechora hiyo nini ya white penye inafaa watu watembelee. Nafika tu hapo nasikia mwenzangu anapiga nduru amekufa. Ule msichana alikuwa anaangalia hivi nyuma kuangalia penye gari inatokea. Gari ikakuja kumpitia kwa uso tu. Na huyo jamaa badala ya kusimama anatoroka tu na kukimbia. Polisi wanakuja hapa kuanzia asubuhi, hakuna chenye wanafanya.
Tulizika kijana mwingine, mwingine hako mochari, mwingine ndio huyu amepata ajali. Na sisi tutafanya nini? Serikali atusaidie. Sisi tunaumia, hiyo ni shule moja, hiyo janga inapatikana kwetu ni uchungu, kwa sababu kwa hii mwaka tumepoteza watoto wetu wengi sana.